Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima sana. Kwa jina naitwa Padre Dominic Maria Somola kutoka parokia ya Bikira Maria Mama Yetu ya Mlima Karmeli Bunju, na ni mlezi wa vijana katika dekania Mtakatifu Gaspari katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maneno mafupi kwamba ninayo furaha kuwashirikisha hii experience au uzoefu tunaofanya sasa kwa muda wa miaka mitatu wa kukusanya vijana na hata watu wazima wenye mapenzi mema kuja kufanya hija katika hiki kituo cha hija hapa Bagamoyo. Huu ni mwitikio ambao umeingiliana pia na jubilei ya miaka 50 ya kuingia tangu kuingia Ukristo katika jimbo au Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni kusanyiko la vijana wengi na lina mwamko mkubwa, na tumelipanga daima liwe katika juma la kwanza la kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo katika nguzo kuu tatu za kipindi cha Kwaresma, yaani kusali, kufunga na kutoa sadaka, haya matendo tunayaishi live, tunayaishi moja kwa moja katika safari hii ya hija kutoka Bunju, parokia Bikira Maria Mama Yetu ya Mlima Karmeli, mpaka kituo cha Zinga, halafu kutoka Zinga tunakuja Bagamoyo. Lengo hasa la huu mzunguko ni kwamba katika parokia Bikira Maria Mama Yetu ya Mlima Karmeli, ni lengo la Jimbo Kuu la Dar es Salaam kufanya hiki kituo kuwa ni kituo cha hija ambapo Mama Maria anatuongoza katika njia ya ukamilifu kwenda kwa Yesu mwanae na Bwana wetu. Kwa hiyo ndiyo connection ambayo inatufanya tuanzie hija katika parokia Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju. Kwa hiyo ni wastani wa kilomita 35 tunatembea katika hii safari. Kwa unaweza kuona kwamba ni kweli sadaka vijana wanajitoa kwa kutembea, kuumia, kusikia maumivu, lakini pia wakijumuisha sala na majitoleo yao kwa ajili ya kuomba neema mbalimbali, kumshukuru Mungu na changamoto nyingi ambazo vijana wanazo. Tukifika katika kituo hiki, kwa mfano leo tulikuwa na programu ya njia ya msalaba katika vituo mbalimbali ambavyo tuliviandaa njiani. Na baada ya hivyo vituo tumefika cha mwisho katika msalaba, halafu tumeingia kanisani katika mlango wa imani na kuabudu kwa muda wa dakika kama 20 katika utulivu na ukimya, ili tuweze kuregain zile momentum tulizozipoteza katika safari ya hija. Baada ya hapo tumekuwa na adhimisho la ibada ya misa lililokamilishwa na rehema kamili. Nichukue nafasi hii pia kuwaalika watu wote wenye mapenzi mema ambao wanapenda kushiriki katika sadaka hii ya mwili, lakini pia majitoleo na kusali pamoja na vijana. Nimeprove katika kipindi cha ulezi wa vijana kwamba vijana wana nguvu kama anavyosema Yakobo, vijana wanaweza kuthubutu, vijana wanaweza wakauchallenge hata wakati ambao hauendani katika tafasiri ya maisha ya vijana kama unavyohukumiwa. Kwa hiyo kwa haya maneno machache niwashukuru pia mahujaji wote walioweza kufika katika siku ya leo. Ni idadi wanaokadiriwa zaidi ya 1300 wameweza kushiriki katika kusanyiko hili la leo. Nashukuru pia Radio Maria amekuwa pamoja nasi kurusha matangazo. Ni chombo ambacho kimekuwa kikiambatana na vijana katika hija zetu. Basi kwa hayo maneno machache niseme asanteni sana kwa huu mwaliko na programu hii ambayo hata mafundi mitambo wanasaidia katika kuifanya ifahamike. Asanteni sana.